Yaani najisikia mpaka nimekanyaga chini, nimepiga hatua. Nilikuwa siwezi kabisa hata kukanyaga chini.
Eh. Yaani ulivunjika kabisa, ulikuwa huwezi kukanyaga.
Tena kibaya imevunjikia katikati ya mguu, sio hata kwenye kiungio.
Katikati ya mguu, sio pembeni ya mguu.
So, yani sio kwenye kiungio, imevunjikia katikati kabisa.
Katikati kabisa. Yaani ni kitu ambacho hata madaktari wameshindwa kufanyaje? Kuponya.
Huyu eh,
Kwa muda gani wamekufanyia, wamekuweka ogo kwa mara ya kwanza?
kwa mara ya kwanza niliwekewa tarehe 18 mwezi wa maana no, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, tarehe 18 mwezi wa tano ndio niliwekewa ogo la kwanza.
Ehe.
Nikakaa nao mpaka tarehe 18 mwezi wa sita, nikaenda wakaniwekea la pili
Eh. Eh.
tarehe 23 mwezi huu wa saba.
Lile la antena lile. Walikuwekea lile la antena lile.
Antena nilikaa nayo miezi 2.
Miezi 2 umekaa na ogo la antena.
Ndiyo. Antena nimekaa nayo miezi 2, nikatoa nikaweka ogo, nikarudi tena wakatoa wakaniweka lingine.
Eh. Eh. Na sasa hivi
Walivyoniweka hilo lingine, sasa hivi nimetoa hata vile vimbao walivyonifunga, sisikii mguu unacheza kabisa na uchezesha
na madaktari mara mwisho walikwambia kwamba bado hujaunga.
na ulikuwa wameniambia bado,
Haujaunga kabisa.
yaani haujaunga hata kwenye x-ray niliona mwenyewe kwa macho yangu, haujaunga kabisa, umepishana.
Kwa macho yako kwa x-ray kabisa uliona mwenyewe.
Nimeiona kabisa na picha ninazo.
Mama anakudanganya, utanitumia kwa WhatsApp nione. Kwa x-ray kabisa umeona hamna bado.
Sawa. X-ray nimeona kwa macho yangu kabisa haujaunga, nitakutumia hiyo picha.
My God. My God. Mwezi huu wa 7
Mwezi huu wa saba juzi tu ilikuwa Alhamisi,
x-ray imesema kwamba bado mguu haujaunga.
bado kabisa, picha ninazo, nitakutumia WhatsApp.
Wow. Namba ya WhatsApp hiyo hapo chini.
Mm.
Imekataa. Nitakutumia inbox. Ehe.
Sawa.
Kwa sasa hivi hapo unajisikia?
Yaani hapa ninavyoongea na wewe nimesimama na nilikuwa siwezi, nimesimama na nilikuwa siwezi
Umesimama. Ulikuwa ukisimama mpaka ufanyeje?
mpaka nishike niwe na gongo ndo nisimame au nishikilie kitu ndo nisimame.
Mama, tunafahamiana mimi na wewe.
Hapa nimesimama mwenyewe sijashika chochote.
Umesema.